Kikosi cha Simba.
Watatu.
Nafikiri wanapaswa kuachana na mtu kama Saido Chama Clatous nishamtaja sana, wanapaswa kumpa mkono kwa heri, sio Henock. Nafikiri imeshatajwa sana, nafikiri Henock anaondoka kwenye kikosi cha Simba.
Watatu.
Ya
Wanne.
Shomari, yes, nafikiri anapaswa kupewa nafasi akatafuta changamoto sehemu nyingine.
Kapombe. Watano.
Shaba anapaswa kupewa nafasi akatafuta changamoto sehemu nyingine.
Wa sita.
Aishi nafikiri naye ataondoka Simba. Mzamiru pia. Stephane Aziz Ki nafikiri ameonyesha kwamba ni mchezaji wa mechi kubwa. Sawa. Yes, ni big game player. Mchezaji mkubwa, moment kubwa kwa ajili ya mechi kubwa. Nafikiri Azizi,
Hiyo room ya kuzungumza. Ungekuwa wewe ndio kocha au kiongozi, umepewa room ya kumwondoa mchezaji mmoja ndani ya Simba, ungemwondoa nani?
kwa nini wewe mmoja Fatuma wakati umetajwa nane? Mbona umetaja mmoja?
Sawa, ngoja nikuache huruma.
Mimi nataka nane, wewe unataka wewe sema mmoja wakati umetajwa nane.
Kwa hiyo unataka kunitajia nani? Taja nane.
Ndio nane.
Taja nane.
Nafikiri unapaswa kuachana na mtu kama Saido. Sawa.
Wa kwanza,
Chama Clatous nishamtaja sana, wanapaswa kumpa mkono kwa heri, sio Henock. Nafikiri imeshatajwa sana, nafikiri Henock anaondoka kwenye kikosi cha Simba.
Watatu, wanne,
Ya Shomari, yes, nafikiri anapaswa kupewa nafasi akatafuta changamoto sehemu nyingine.
Kapombe. Watano,
Shaba anapaswa kupewa nafasi akatafuta changamoto sehemu nyingine.
wa sita,
Wa sita nimetaja nani nani? Of course Aishi nafikiri naye ataondoka Simba.
wa nane,
Nachofikiri. Umetaja ngapi kwani?
wa saba, bado mmoja wa nane.
Bado mmoja wa nane. Mmoja wa nane kwa haraka haraka, mmoja wa nane nani?
Mzamiru.
Eh? Nafikiri Mzamiru pia amemkumbuka Tichatiga na yes, amesaidia kunikumbusha.
Nimekusaidia
Mzamiru naye anapaswa kuachwa kwenda kutafuta changamoto, na again narudia, hawa wanaoachwa sio kwa sababu ni wachezaji wabaya. Sawa, unamwacha mtu aende akatafute changamoto sehemu nyingine,
ili nyinyi kama timu mfanye.
refreshment ya kikosi,
Unapozungumzia timu ambayo inacheza with a false nine, mara nyingi ni timu ambayo ina multiple goal scorers kwenye kikosi chake. Simba msimu huu haifungi. Moja kati ya features zao zimekuwa ni kutengeneza nafasi ambazo wanakuwa wanazikosa. Kwa hivyo there's absolutely no way unaweza kusalimika ukienda kucheza na false number 9. Lakini pia zaidi ya hapo kuamua kuapproach mchezo with a false number 9 aliwarahisishia Yanga mchezo kwa sababu timu ilikuwa ina relax, kwa sababu hawa defenders hawana mtu wa kuwaoccupy. Unajua mpira unavyochezwa, mshambuliaji unapocheza na mshambuliaji, hata kama yule mshambuliaji uwezo wake ni mdogo, lakini uwepo wake unatengeneza aina fulani ya tension kwa mabeki, kwamba kila muda ma center back wana mtu wa kumuwaza kwanza kabla hawajamuwaza mtu mwingine.
unachukua tension kwa center back.
So unapokuwa una timu ambayo haina multiple goal scorers, timu ambayo iko very lethargic, haina intensity, iko very slow kwenye build up na hata kwenye recovery pale ambapo game ipo kwenye transition, mara nyingi outcome ni moja tu, kupoteza michezo dhidi ya timu ambayo ni bora. Kwa hivyo sielewi ni kwa nini Benchika aliamua kwenda hivi. Yaani hii ni mechi ambayo Simba waliipoteza 2 weeks ago, sio hata wakati mechi ilivyochezwa.
Anacheza hakuwa na fikra kwamba kuna mtu ambaye amemwahidi goli, na ndio kitu ambacho kimemrahisishia kutimiza kile ambacho alikifanya uwanjani.
Yes, manake unajua angeweza kujiongezea pressure. Yaani mechi yenyewe kwanza ni kubwa, ina pressure kubwa, alafu unafikiria una deni na goli la mtu. So hiyo inaweza kuwa ni added pressure, lakini Stephane Aziz Ki nafikiri ameonyesha kwamba ni mchezaji wa mechi kubwa. Sawa. Yes, ni big game player. Mchezaji mkubwa, moment kubwa kwa ajili ya mechi kubwa. Nafikiri Azizi tangu ametua kwenye mechi zote nne za dabi, nafikiri amekuwa na fantastic performance
Na amefunga magoli
Mechi nne.
kwenye
matatu,
No thank
dabi, eh?
amewafunga Simba magoli matatu.
No thank you. Amecheza game za Simba, dabi nane.
Dabi, eh. Huu ni msimu wa nane, hii dabi ya nane,
Hii dabi ya nane ana magoli 8, ana magoli 5 ya kufunga moja kwa moja, ana magoli 3, ana assist 3. Kwa hiyo amejiinvolve kwenye 8 to 8.
goli 7 mechi 8. You see,
Kama mna kumbukumbu nzuri, Anaingia first time wanacheza na nini ya Ngao, anamwasisti Mayele mara mbili, anakuja anaanza kukutana na Aishi Manula, ile anapiga free kick
Mechi ya Ngao. Yes. Yeah.
Free kick anafunga.
Free kick kisha moja kwa moja.
inakwenda, yes, hapa last week kascore, jana kascore, amekuwa na upepo mzuri sana.
Bana, kumbe muda umeenda sana unajua eh.
Muda umeenda.
Muda umeenda, yes, katika miaka hii season yake ya tatu ina maana.
Mimi bado najua tulikuwa ameshinda ya tatu.
Hiyo room ya kuzungumza. Ungekuwa wewe ndio kocha au kiongozi, umepewa room ya kumwondoa mchezaji mmoja ndani ya Simba, ungemwondoa nani?
Kwa nini wewe mmoja Fatuma wakati umetajwa nane? Mbona umetaja mmoja?
Sawa, ngoja nikuache huruma.
Mimi nataka nane, wewe unataka sema mmoja wakati umetajwa nane.
Kwa hiyo unataka kunitajia nani? Taja nane.
Ndio nane.
Taja nane.
Nafikiri unapaswa kuachana na mtu kama Saido. Sawa.
Wa kwanza,
Chama Clatous nishamtaja sana. Unapaswa kumpa mkono kwa heri. Sio? Henok nafikiri imeshatajwa sana. Nafikiri Henok anaondoka kwenye kikosi cha Simba.
watatu, wanne,
Ya Shomari.
Kapombe,
Yes, nafikiri anapaswa kupewa nafasi akatafuta changamoto sehemu nyingine.
watano,
Shaba anapaswa kupewa nafasi akatafuta changamoto sehemu nyingine.
wa sita,
Wa sita nimetaja nani nani? Of course Aishi nafikiri naye ataondoka Simba.
wa nane,
Nachofikiri. Umetaja ngapi kwani?
wa saba, bado mmoja, wa nane.
Bado mmoja wa nane. Mmoja wa nane kwa haraka haraka, mmoja wa nane nani?
Mzamiru
Eh? Nafikiri Mzamiru pia amemkumbuka Tichatigana, yes, amesaidia kunikumbusha.
Nimekusaidia
Mzamiru naye anapaswa kuacha kwenda kutafuta changamoto. Na again narudia, hawa wanaoachwa sio kwa sababu ni wachezaji wabaya. Sawa, unamwacha mtu aende akatafute changamoto sehemu nyingine.
ili nyinyi kama timu mfanye.
Refreshment ya kikosi.
Unapozungumzia timu ambayo inacheza with a false nine, mara nyingi ni timu ambayo ina multiple goal scorers kwenye kikosi chake. Simba ya msimu huu haifungi. Moja kati ya features zao zimekuwa ni kutengeneza nafasi ambazo wanakuwa wanazikosa. Kwa hivyo there's absolutely no way unaweza kusalimika ukienda kucheza na false number 9. Lakini pia zaidi ya hapo kuamua kuapproach mchezo with a false number 9 aliwarahisishia Yanga mchezo kwa sababu timu ilikuwa ina relax, kwa sababu hawa defenders hawana mtu wa kuwa occupy. Unajua mpira unavyochezwa, mshambuliaji unapocheza na mshambuliaji, hata kama yule mshambuliaji uwezo wake ni mdogo, lakini uwepo wake unatengeneza aina fulani ya tension kwa mabeki, kwamba kila muda ma center back wana mtu wa kumuwaza kwanza kabla hawajamuwaza mtu mwingine.
Unachukua tension kwa center back.
So unapokuwa una timu ambayo haina multiple goal scorers, timu ambayo iko very lethargic, haina intensity, iko very slow kwenye build up na hata kwenye recovery pale ambapo game ipo kwenye transition, mara nyingi outcome ni moja tu, kupoteza michezo dhidi ya timu ambayo ni bora. Kwa hivyo sielewi ni kwa nini Benchika aliamua kwenda hivi. Yaani hii ni mechi ambayo Simba waliipoteza 2 weeks ago, sio hata wakati mechi ilivyochezwa.
Alikuwa anacheza, hakuwa na fikra kwamba kuna mtu ambaye amemwahidi goli, na ndio kitu ambacho kimemrahisishia kutimiza kile ambacho alikifanya uwanjani.
Yes, manake unajua angeweza kujiongezea pressure. Yaani mechi yenyewe kwanza ni kubwa, ina pressure kubwa, alafu unafikiria una deni na goli la mtu. So hiyo inaweza kuwa ni added pressure. Lakini Stephane Aziz Ki nafikiri ameonyesha kwamba ni mchezaji wa mechi kubwa. Sawa. Yes, ni big game player. Mchezaji mkubwa, moment kubwa kwa ajili ya mechi kubwa. Nafikiri Azizi tangu ametua kwenye mechi zote nne za dabi, nafikiri amekuwa na fantastic performance.
Na amefunga magoli
mechi nne.
Kwenye
matatu,
No thank
dabi,
amewafunga Simba magoli matatu.
no thank you. Amecheza game za Simba dabi nane, hii dabi ya nane, ana magoli 8, ana magoli 5 ya kufunga moja kwa moja, ana magoli 3, ana assist 3.
dabi. Huu ni msimu wa nane. Hii dabi ya nane.
Kwa hiyo amejiinvolve kwenye 8 to 8.
Goli 7 mechi 8. You see.
Kama mna kumbukumbu nzuri, anaingia first time wanacheza na nini ya Ngao, anamwasisti Mayele mara mbili, anakuja anaanza kukutana na Aishi Manula, ile anapiga free kick
Mechi ya Ngao. Yes. Yeah.
Free kick anafunga.
Free kick kisha moja kwa moja.
inakwenda, yes, hapa last week kascore, jana kascore, amekuwa na upepo mzuri sana.
Bana, kumbe muda umeenda sana unajua eh.
Muda umeenda.
Muda umeenda, yes, katika miaka hii season yake ya tatu ina maana, yes.
Mimi bado najua tulikuwa ameshinda ya tatu.